Yes, of course, huu ni usiku wa Alikiba kama ambavyo unaona tayari tuko hapa na tumekuwa na update mbalimbali kutoka mtaani, kutoka hapa Rock City Mwanza, na kama ambavyo unaona hili ni lango la kuingilia VIP. Kama ambavyo unaona pia watu wamejaa kinoma noma kuhakikisha kwamba hawakosi show kali ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa wiki nzima, na kama ulikuwa karibu na sisi ulimtazama pia ripota mwenzangu Vido Vidox akiwa katika mitaa mbalimbali hapa jijini Mwanza. Sasa tayari ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kutokea Rock City Mwanza kwenye ile show ya Alikiba, tayari kama ambavyo unaona watu wamejaa na tuko hapa kuhakikisha kila kitu ambacho kinatokea tunakuwa tunakujuza. Of course tunazungumza na watu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanafeel vipi ile vibe ya Alikiba, lakini pia nini ambacho wanatamani hasa kukiona. Mimi naitwa Dola TZA, karibu sana tuwe pamoja, lakini pia nitakuwa na mwenzangu Vido Vidox, baadaye pia atapiga story na wewe. Yes. Bana, niko na jamaa wangu hapa. Bana, inakuaje?
Fresh mwanangu ni Mr.
Wanakuita nani?
Paul.
Mr. Paul, umetoka pande gani hapa Mwanza?
Ah, mlango mmoja babu.
Mlango moja.
Mbia man.
Uko hapa kuanzia mida gani?
Ya ndo nimetimba muda sio mrefu kama dakika 30 zimepita hivi, niko nje namsubiri demu wangu hapa.
Au sio?
Yeah man.
Bana, vipi tiketi tayari umeshapata?
Mapema sana.
Kuna usumbufu wote umeuona?
I say noma sana, I say show moja kali sana.
Hebu, au sio? Nipe vitu vitatu ambavyo unavitarajia kuviona kwa Alikiba kwenye show kubwa ya hapa Mwanza.
Yeah. Kwanza Alikiba unajua siku nyingi hajaja Mwanza eh?
Yes.
Tokea Fiesta kama sikosei 2017 hivi.
Okay.
Kwa watu wengi wamemiss, afu pia show zake unaona ni za nguvu, ni mtu ambaye kidogo show zake waga ni moja moja tu, afu waga ni kubwa sana.
Au sio?
Yeah, afu pia nimemuona kuna gengi pembeni yake, sasa sijajua kama show ni naye anapiga.
Au sio?
Yeah man, kwa tunategemea kuona show kubwa, afu isitoshe sasa hivi ni msanii ambaye kidogo ana pump sana. Kwa hiyo nategemea kuona mazuri ndani.
Bana, unaona kuna Mnyamwezi hapa moja, acha nipige naye story. Brother, inakuwaje?
Ah, fresh.
Bana, mbona kama umepoa sana?
Ah, mimi sijapoa, ndo nimeingia sasa hivi.
Au sio? Au sio? Hebu niambie vitu gani ambavyo unatamani ama unawish kuviona leo kwa Alikiba kwenye show kubwa ambayo inafanyika hapa Rock City Mwanza?
Yeah. Eh bana, hii Rock City Mwanza kitu kikubwa sana.
Okay.
Mimi kawaida sio mtu wa kutoka, lakini baada ya kuangalia mitandao ya kijamii nimeona kwamba kuna Alikiba, kuna Harmonize na kuna wengineo wana perform.
Okay. Au sio?
Yeah, sasa hii kitu imenivutia.
Mara ya mwisho kwako kumuona Alikiba akiperform ilikuwa lini?
Ah, zamani sana nimeona wakati niko Marekani mwaka sijui elfu ngapi huko.
Au Oh. Okay.
Yeah, 2010 au 2009, yeah.
Okay.
Asante sana Dula, na ukiangalia nje jinsi ambavyo wamejaa hapa ndani pia si kitoto. Niko ndani na kama unavyoshuhudia wana hapa wamejitokeza. Oi.
Kama kaa. Niambie.
Sana.
Bana, nyewe ni timu Kiba sio?
Timu Kiba. Mwanzo mwisho timu Kiba.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Saidi, una miaka mingapi unamshabikia?
Na miaka 20 natokea Ghana, Mr. Kucha.
Una miaka 20?
25.
Ila miaka 20 unamfuatilia.
Master Kucha Ghana.
Nyimbo gani ambayo unaikubali zaidi ya King?
Naitwa napenda nyimbo ambayo inaitwa sio Jirazi, utu. Utu, utu, utu jamaa. Nimemaliza utu tayari.
Baba, mimi najua utu. Nyimbo moja inaitwa hii, nyingine inaitwa Olala ile.
Naiweza utu hiyo. Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Leo unapata hiki na kile. Bwana leo tunakiwasha hapa leo. Tunamkubali Mwanakiba, tunamsubiri kwa hamu sana, tunampige leo.
Mfalume, mfalume. Tunamsubiri mfalume.
Alikiba ni mnyama.
Mtu mbaya Alikiba.
Yaani bongo hamna king kama Kiba mzee wangu.
Tupigie utu, utu.
Tunamsubiri kwa hamu.
Hamna sielewa mzee wangu.
Utu. Utu, utu, utu.
Utu mzee wangu.
Utu.
No.
Bana, kuna warembo hapa.
Poa, mambo fresh.
Wewe ni shabiki wa Alikiba?
Yeah.
Unaitwa nani?
Jackie. Jacqueline.
Umekuja leo kutazama, unatamani Alikiba leo kuimbia ngoma gani?
Ah, utu.
Utu.
Yeah.
Unajua kuimba?
Hamna.
Jamani, hata kidogo.
Hapana.
Umekuja na nani? Rafiki yako.
Yeah.
Mchumba wako umemwacha wapi?
Mchumba. I'm alone, man. Yeah. Yeah.
Salimia Alikiba, mwambie neno moja.
Hi. Nakupenda sana Alikiba. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana.
Kama unavyoshuhudia tayari ni namna, ni vibe, shangwe, kuna warembo. Yo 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 yo. Bana, inakuaje?
Shwari.
Poa. Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha, wewe ni shabiki wa Alikiba ama umekuja kumuona nani?
Alikiba.
Wimbo gani unatamani akuimbie leo?
Niteke.
Niteke.
Yeah.
Hapana. Huyu hapa, huyu hapa.
Napenda Dodo. Eh?
Bana mtazamaji, kama unavyoona hiyo ni vibe ya watu wakiwa wanafurahia hapa ndani. Tuko Kaski Bar. Muda mfupi ujao Alikiba atakuwa kwenye stage na atakuwa anakiwakilisha. Eh bana, mimi nafikiri kama unavyojionea atakuonyesha cameraman namna ambavyo unaona watu tayari wameshajitokeza na hao wote ni kwa ajili ya kumtazama Alikiba pamoja na wakali ambao amekuja nao hapa katika bar ya Kaski. Sisi tunaendelea na kukupatia update kuhusiana na vile nyomi ambalo limeendelea kujitokeza mahali hapa.